Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Mamlaka ya Udhibiti na Huduma za Nishati na Maji EWURA, napenda kukushukuru kwa kukubali kufungua kikao kazi hiki kitakachojadili utendaji wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira. Aidha, utatoa tuzo kwa mamlaka bora za maji kwa mwaka wa fedha 2020 na 21. Kama utakumbuka, jana kulikuwa na taarifa ya utendaji kazi wa mamlaka ya maji na usafi za mamlaka za maji na usafi wa mazingira ambazo zilizinduliwa na Mheshimiwa Rais jana. Katika kikao kazi cha leo na kesho tutaendelea kuona namna gani tutakavyotekeleza ripoti hiyo. Ndugu mgeni rasmi, katika kutatua changamoto zilizoainishwa kwenye ripoti hiyo ili na kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na uendelevu, baadhi ya hatua zitakazotekelezwa na EWURA ni kama ifuatavyo. A, ni kukabiliana na changamoto ya kiasi kikubwa cha maji yasiyolipiwa, non-revenue water, katika mwaka wa fedha 2020/21. EWURA inaandaa mwongozo wa mamlaka ya maji wa kuzielekeza namna ya kuandaa na kutekeleza mikakati ya kupunguza maji yasiyolipiwa. B, ili kuwezesha mamlaka ya maji kuwafungia wateja dira zenye ubora, EWURA imeandaa mwongozo wa uchaguzi, usanikishaji na usimamizi wa dira za maji ambao utarahisisha na kushajihisha mamlaka za maji kutumia dira zenye ubora stahiki, Guidelines for Meter Selection, Installation, Testing and Maintenance. C, ili kuzijengea uwezo mamlaka za maji, EWURA imekuwa ikitoa mafunzo mbalimbali kwa mamlaka za maji kuhusu kuandaa mpango wa biashara. Ni nia yetu kwamba mamlaka hizi ziweze kujiendesha kibiashara na wawe na mikakati ambayo itawafanya baadaye waweze kujitegemea. Ndugu mgeni rasmi, EWURA imekuwa ikiziagiza mamlaka za maji nchini kuwashirikisha kikamilifu wadau wake kuhusu huduma za maji wakiwemo wananchi na viongozi wa serikali katika ngazi zote ili kuimarisha uelewa na kutatua kero na malalamiko ya wananchi ambayo yamekuwa yakijitokeza katika maeneo ya ankara za maji, gharama za maunganisho na huduma hafifu za maji. Ndugu mgeni rasmi, EWURA imeandaa tuzo na zawadi mbalimbali kwa mamlaka zilizofanya vizuri katika makundi ya mamlaka za mikoa, miradi ya kitaifa, mamlaka za wilaya na miji midogo ambazo tutakuomba watunuki washindi hao.
Zamu yangu na mgeni rasmi. Nimefurahi kuona kwamba kama ambavyo jana tumeambiwa mamlaka iliyofanya vizuri namba moja ni Moshi, jana imepewa zawadi, mmeona. Na namba mbili ikawa ni Kahama, si ndio? Namba tatu ikawa Iringa. Jana mlipewa zawadi zenu, mkazitumie kama ambavyo mlielekezwa. Board members na amini wenye viti wa bodi katika hizi mamlaka ambazo zimepewa zawadi na mkapewa maelekezo mahususi. Isitokee zile zawadi ambazo mmepewa mkafika mkaanza kupeana bonus, hapana. Msije mkaanza kujipongeza Aren. Zile zawadi zile mkatekeleze kama ambavyo mmeelekezwa jana. Sawa? Najua mtafanya hivyo ambavyo navisema kama mtapeana bonus, najua mtafanya hivyo. Lakini nasisitiza kwamba mkatekeleze kama ambavyo mmeelekezwa. Unaweza kukaa tu. Lakini tuwapigie makofi mengi sana mamlaka ya maji namba 4. Nataja za miji mikuu ambayo ni Tanga. Hongereni sana. Na mamlaka iliyofanya vizuri sana namba 5 ni mamlaka ya maji Songea.
Waoni Songea wapo eh? Hongera sana. Mamlaka iliyofanya vizuri namba 6 ni mamlaka ya maji Mwanza. Mwanza sijui wapo hapa. Hongera sana, hongera sana. Mamlaka iliyofanya vizuri namba 7 ni mamlaka ya maji Dodoma. Dodoma wapo eh? Hongera sana Dodoma. Mamlaka iliyofanya vizuri namba 8 ni mamlaka ya maji Mbeya. Mbeya hawapo eh? Ah, mmefanya vizuri. Hamtaki namba 8. Hongereni sana. Mamlaka iliyofanya vizuri pia kaa namba 9 ni mamlaka ya maji DAWASA. Makofi mengi sana kwa DAWASA. Wapo DAWASA? Hongera sana DAWASA. Na mamlaka iliyofanya vizuri pia ikashika nafasi ya 10 ni mamlaka ya maji Kigoma. Kigoma hongereni sana. Ya, hongera sana Kigoma. Nimezitaja hizi mamlaka walau wapo katika 10 bora, si ndio eh? Sawa. Kwa hiyo ambazo hazijafika 10 bora mpambane mwakani basi mwingie katika 10 bora. Nadhani linawezekana hili. Kwa hiyo data ambazo ni correct ni za muhimu sana. Lakini pia tukahamasishane sana juu ya matumizi ya teknolojia ambayo tumeizindua jana. Nakumbuka tumezindua Maji App. Maji App maana yake ni kwamba miradi yetu yote nchi nzima tunataka iwe katika simu ya mkononi au katika laptop au katika ni vishikwambi vinaitwa eh? Nadhani kama nitakuwa nimepatia vishikwambi, tablet. Maana yake ni kwamba popote pale ulipo, wakati wowote ukiamua kuangalia kama ni Katavi, uione katika simu yako ya mkononi. Katavi ina wilaya ngapi? Katika kila wilaya miradi ya mjini iko mingapi, ya vijijini iko mingapi, gharama zake iko stage gani za utekelezaji. Na hii maana yake ni kwamba ni kama vile kitanzi tumejivalisha pia, sababu sasa tunaenda kuwa wazi, tutaonekana kila mahali. Kiongozi yoyote atakuona, atakuuliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.